Karibu sana Benjamin Mkapa kwenye dabi kubwa ya watani wa jadi Simba na Yanga. Wakutanapo vigogo hivi, Afrika inasimama kupisha na kutizama mbungi hii. Anarudisha mali kucheza na Joash Onyango. Onyango nusu mtu nusu chuma, anacheza na pacha wake Enoch Inonga Baka kwa Clatous Chota Chama. Chama Mabarusaka. Oh, Chama anaweka kwa General Moses Phiri. Moses Phiri kwake tena Chama. Chama na defend. Chama na box. Oh, Chama!
Kabisa nipende kuwakaribisha ndugu wageni waalikwa, lakini pia na watu wote ambao mmeweza kuhudhuria kwenye hafla kubwa hii ambayo ya Wasafi Media imetangaza fursa kwa vijana ambao wanaweza kufanya kazi nao, lakini pia wanaweza kutafuta vipaji mbalimbali kutokana na utangazaji wa vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jambo Youth Online TV? Actually tutakuwa uko vizuri zaidi na kila kitu kinakwenda fresh kabisa kabisa. Sisi tunasema we are the best trend makers kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kuletea kile kinacho trend. Unajua kwa nini leo niko hapa na niko na ndugu yangu hapa Bwana Daso Anon Gold. Mimi wa ladha mikandamizo, tuko kwa ajili ya kuletea full coverage ya watangazaji ambao wanatafuta na kituo kikubwa sana hapa Tanzania, namaanisha Wasafi Media. So sisi tukasema tunafika kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya presenters ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wako nacho. Lengo ni nini? Ni kutaka tu kuonesha uwezo wao na kujikimu katika maisha yao. So tutazungumza nao, tutaangalia watu ni wengi kweli kweli, watu ni mobu mobu mo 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 mo. So mimi niko na Daso, inakuwaje?
Fresh tu bro.
Umejipanga kudondosha ma interview?
Ama interview ya kutosha, maana hapa toka tumefika hapa wakati na dodosa dodosa kwanza habari za mwanzoni ni kwamba kuna watu wamefika toka saa 12, watu toka saa 11 alfajiri, na kuna watu ambao wametoka mikoani ujue, kuna watu wametoka Mtwara, kuna watu wametoka Shinyanga. Utaenda kutazama hizo interview, lazima tuwatafute tupige nao story. Lakini pia kitu ambacho kimenifurahisha kwamba nimeona kuna idadi kubwa ya watoto wa kike, kwa hiyo inamaanisha kwamba industry inaendelea kukua. Kwa hiyo na wenyewe tutapata time ya kupiga nao story sana, tujue ni nini ambacho kimewafanya wawepo hapo kwenye viwanja vya Leaders Club ambapo tunaenda kuangalia usaili kwa ajili ya kuwapata presenters, watangazaji ambao wataenda kupata ajira ya moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nadhani wewe mtazamaji wa Jambo Youth TV Online utaenda kupata package ambayo imejaa sana. Kwa hiyo cha muhimu endelea kusubscribe, mwambie na mwenzio asubscribe kwa sababu hii ni tinga namba 1 kwa vijana.
Wewe si unashiriki?
Kushiriki lazima nishiriki. Kwa nini?
Of course, actually.
Vijana.
Bwana, mimi naitwa Jay Waladha, hakikisha like na subscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kupita katika Instagram, Twitter, Facebook, kote kote kule andika Jambo Youth Online TV. Mimi naitwa Jay Waladha, karibu sana kwenye show. Welcome, welcome ladies and gentlemen from Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Jambo Youth Online TV, mimi naitwa Daso Anoni Gold na mimi kazi yangu ni kukuletea zile updates ambazo zinaendelea kubang na kutrend kutokea pande hizi hapa za Leaders Club Dar es Salaam. Na unavyoona huu ni umati wa watu ambao wamejitokeza, ni vijana mbalimbali kutokea maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, na wamekuja kwa ajili ya kuonesha nini ambacho wanacho. Kumbuka hii ni Wasafi Presenter Search kwa mwaka wa 2023. Kwa hiyo vijana wamefika hapa kwa ajili ya kuonesha kipaji, na hii ni kwa ajili ya kupata fursa ya kuajiliwa katika media ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Niko na kijana hapa ambaye naye ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa, ana jambo lake. Naomba ujibu.
okay.
Mambo vipi bro?
Shwari, nakwaje bro?
Kama kaa.
I say Mungu ni mwema sana.
Na nataka nifahamu kwanza umetokea wapi mpaka umefika maeneo hapa ya Leaders Club?
Huwezi amini, niliposikia hii fursa nimetokea moja kwa moja Mbeya. Mimi ni mtu wa Mbeya, naitwa Joshua Mwakabela, lakini jina la kazi natumia MC Joshua Tanzania.
MC Joshua Tanzania.
Yes, ndio.
Kilichokufanya sasa hadi utoke Mbeya mpaka ufike Dar es Salaam, na kumbuka Dar es Salaam vijana ni wengi sana.
Yes, for real.
Kitu gani ambacho kilikupush?
Mimi naona unajua Wasafi Media ni media kubwa sana ambayo inafanya vizuri, lakini pia inafuatiliwa vizuri. Kwa hiyo nikijumuika kwenye ile Wasafi, lakini pia kazi yangu ikaonekana Wasafi, basi inazidi kufanya kazi kwa ubora, lakini pia inazidi kuniongezea, kwa sababu Wasafi, ukizungumzia Wasafi ni lebo kubwa ambayo ni watu wabunifu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi pia napenda kuwa mbunifu kwenye kazi zangu. That's why nimeweza kuja mahali hapa ili kile kitu nilicho nacho Mungu azidi ukiinua, kizidi kuonekana kwa ubora zaidi.
Nataka nifahamu sasa utofauti wako na vijana ambao umeshaona hapa, kwa sababu najua toka kwenye pita pita zako ushaona watu kweli wako na talent. Nataka nifahamu utofauti wako sasa na hao vijana.
Yes. Yes. Mimi ninachoamini katika Mungu, naamini sana katika Mungu. Kwa sababu gani? Unajua tunaweza tukawa tuko wengi, lakini kila mmoja na Mungu wake. Unajua hizi nafasi ni Mungu pekee yake ambaye anatoa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kile kitu nilicho nacho mimi tofauti na alicho nacho mtu mwingine. Nimemwomba Mungu, nimemsihi Mungu kwamba aonekane kwenye hii kazi, lakini pia nimempigia mamangu simu, nimesema mama niombee. Nimempigia baba Simu nikasema baba niombee. Lakini pia nikampigia bibi wa kijijini kabisa kule, nikasema bibi fanya ya kwako. Sasa sijajua kama anafanya mambo gani, sijui ananiombea, sijui anaomba, sijui lakini sasa fanya ya kwako.
Mambo gani? Yapi sasa nataka niyafahamu.
Mimi sijui, wala ni kuomba.
Sasa hebu tuoneshe kile ambacho uko nacho sasa, tuoneshe.
Okay. Mimi nimesema ni MC wa kwenye masherehe mbalimbali, lakini
Sasa unakuwa kama MC sasa tayari uko mbele ya majaji. Unafaenda kufanya kitu gani?
yes, ndugu zangu mnaonitazama muda huu, kwanza kabisa nipende kuwakaribisha ndugu wageni waalikwa, lakini pia na watu wote ambao mmeweza kuhudhuria kwenye afra kubwa hii ambayo ya Wasafi Media imetangaza fursa kwa vijana ambao wanaweza kufanya kazi nao, lakini pia wanaweza kutafuta vipaji mbalimbali kutokana na utangazaji wa vijana ambao wako mtaani. Kwa hiyo niwakaribisha sana ndugu jamaa na marafiki ambao mmeweza kuweza kufika mahali hapa ili kuhusia kwenye tukio kubwa hili. Karibuni sana, lakini pia niwakaribisha majaji ambao wako nyuma yangu, lakini pia nipende kuwakaribisha wageni waalikwa ambao nawaona mbele yangu. Karibuni sana tuweze kujumuika pamoja. Asanteni. Niliyeko mbele yako naitwa MC Joshua Tanzania. God bless you.
MC Joshua, tuone kwa mfano ndo pupa umeshinda. Adui yako unamwambia nini?
Mimi nasema mimi mimi namwombea, unajua adui yangu mimi azidi kuishi. Kwa sababu gani? Adui anapozidi kuishi anajionea matendo makuu ambayo Mungu anazidi kukutendea. Kwa hiyo mimi simwombei afe, alafu simblock kwenye WhatsApp, na muacha aendelee kupita status ili aone anavyotabua mtumishi wa Mungu. We achiki.
Nataka sana ukishafika pale Wasafi ni presenter gani utatamani ukae naye unywe naye chai nini msheshe some stories?
Yes.
Nani huyo ambaye unatamani sasa ukiajiliwa tu pap ukutane naye?
Kwanza kabisa Diva. Yes, lakini pia Baba Levo ananifurahisha sana kwa sababu yule ana jini fulani za comedy. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni comedian. Kwa hiyo nafikiri tukiungana pamoja, nafikiri tunaweza tukafanya kitu kizuri sana. Kwa sababu mimi napenda ninapokuwa mbele ya watu, unapenda watu wafurahi, wa enjoy, wacheke kupitia MC Joshua Tanzania. Kwa that's why nitafurahi nikikaa na Baba Levo, nikikaa na Diva, nikikaa na nani. Kwa hata akili inazidi kukua pia. Yes, vitu kama hivyo.
Fresh.
Asante sana.
Vipi bro?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh fresh.
Nasikia sauti kama inakuja hivi kama mtangazaji fulani hivi.
Oh, unyama ni mwingi sana ndo mahali pangu.
Unafanya vipindi vya namna gani?
Bana, mimi ni MC, lakini tofauti na MC mimi ni football commentator. Ya, natangaza mpira lakini na host event yoyote.
Tupe kwanza kama kijingo fulani hivi, kama sasa ndo unauelezea ule mpira kama unatangaza mpira hivi.
Hello Dar es Salaam, ujambo popote pale ulipo. Karibu sana Benjamin Mkapa kwenye dabi kubwa ya watani wa jadi Simba na Yanga. Wakutanapo vigogo hivi Afrika inasimama kupisha na kutizama mbungi hii. Clatous Chota Chama mwamba Lusaka mwamba wa kazi akiteta jambo na Clet na akiteta jambo na General Moses Phiri Zambia mwenzake huu. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani. Wakati unamuona Saidon Tibazoki za upala wa kazi huu maridadi sana. John Lafed Boko Papa akiwa anateta jambo na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani, wakati huo referee akiwa tayari kuanzisha kabumbu hii. Aistalo Manula anadaka vizuri, anamwekea show me the way Shomari Kapombe anaweka mali pembeni kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Oh, good control. Anaweka mali ndani kumtafuta Mzamiru Yasin Seremba, anarudisha mali kucheza na Joash Onyango. Onyango nusu mtu nusu chuma, anacheza na pacha wake Enoch Inonga Baka kwa Clatous Chota Chama, Chama Mamba Lusaka, Chama na defend. Oh wow, maridadi sana hii. Ingekuwa kujua football ni kwenda paradiso, basi Clatous Chota Chama Mamba Lusaka angekuwa yupo kule anaishi na malaika mtakatifu Gabrieli. Oh, Chama anaweka kwa General Moses Phiri. Moses Phiri kwake tena Chama. Chama na defend. Chama na box. Oh, Chama!
Nakubali sana. Na wewe umetokea hapa hapa Dar es Salaam sio?
Hapana, mimi nimetokea Mtwara bro.
Kutokea Mtwara mpaka Dar es Salaam, nini siri ya kitu gani ambacho kimekupush mpaka useme kwamba Dar es Salaam hawatoshi, lazima na mimi niwepo kwenye usaili?
Kitu ambacho kimenipush kwamba Dar es Salaam kuna watu aina tofauti tofauti na watu ambao wametangulia. Ya, unapozungumzia kwenye sanaa ya utangazaji basi Dar es Salaam ni sehemu ambayo wapo watu wengi ambao wametangulia. Kwa hiyo naamini kwamba mafanikio yangu yanaanzia Dar es Salaam. Ndio maana nimefika huko.
So ndo maana umefika hapa. Je, hujapata hofu labda kwa watu ambao umeishia kutana nao hapa, vijana wenzio?
Sijapata hofu kwa sababu mimi naamini ambacho ninacho, kwamba naamini kwamba kitu ambacho mimi ninacho mwingine hana. Kwa hiyo lazima nikiwasilishe.
Uko nyumbani umeaga vizuri?
Nyumbani sisi ni wa Makonde, alafu wa Makonde siku zote hajawahi kuharibu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba nyumbani nimeaga na bado ananiombea, na hapa nilipo ananiona kwamba kinachoendelea hapa chote ananiona nyumbani.
Kila la heri bro.
Asante, nashukuru sana.
Yo, huyo ni kijana kutokea Mtwara, yes, huko Kusini, na yeye amefika hapa kwenye viwanja vya Readers kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanaenda kuandika historia siku ya leo. Ni kwenye usaili wa kumtafuta mtangazaji ambaye atapata fursa ya kuajiliwa kwenye media ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Mimi ni Dastan on Gold.
Nyuma ya kamera Indostan, tunaendelea kuletea zile update ambazo zinaendelea kubang na kuhappen kutokea viwanja hivi vya Readers Club Dar es Salaam.